Wanaharakati TV.
Upatikanaji wa katiba mpya na hatua zake zote inakubaliwa kwa pamoja na pande zote na kuandaliwa kwa muswada wa sheria ya utekelezaji wake kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu. Kilio hiki cha katiba mpya, angalau kuna hatua tumeshapiga kwamba sasa wote tunazungumza haja na umuhimu wa kuwa na katiba mpya. Sasa kama wote tunazungumza haja na umuhimu wa katiba mpya, tunachokihitaji sasa lazima ipatikane sheria itakayotuongoza juu ya huo mchakato wa kufikia kwa katiba mpya. Na sheria hiyo, manake mkisha kuwa na sheria ya mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, manake sheria hiyo itaelezea michakato yote. Hiyo katiba itapatikana vipi, kwa utaratibu gani, inahusisha kina nani, wapi, lini na wakati gani itaanza. Haya mambo hayawezi tu kuendelea kufanywa fanywa tu kisiasa kisiasa. Lazima yatengenezewe sheria yake. Na kamati kuu inaelekeza kwenye mazungumzo hayo, jambo hili litekelezwe kwa muswada huo wa sheria hiyo itakayokubaliwa na pande zote. Usije ukatolewa muswada tukasikia tu unasomwa bungeni kinyemela. Hapana, utakaokubaliwa na pande zote muswada huo upelekwe bungeni kabla ya Novemba, ili Watanzania wote sasa tujue kinachozungumzwa. Hatuuziani mbuzi kwenye gunia, bali kinachozungumzwa sasa ni rasmi na kimeshawekewa utaratibu, ili atakayekiuka huo utaratibu wa kisheria sasa tupambane naye perpendicularly. Tunataka mswada huo upelekwe kwenye bunge la Novemba mwaka huu. Tatu, kuhusiana na mazungumzo hayo, kamati kuu ya pamoja ya wataalamu wa sheria, kamati ya pamoja ya wataalamu wa sheria yenye wajumbe wa pande zote mbili iundwe kwa lengo la kuandaa mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbalimbali yanayohitajika ili kutengeneza mazingira bora ya kupatikana kwa katiba mpya. Kamati hiyo iundwe na kuanza kazi kabla ya kikao cha bunge cha Novemba mwaka huu. Bila shaka mtaelewa kilio cha Watanzania pamoja na mambo mengine kimekuwepo katika eneo la uwepo wa sheria mbalimbali kandamizi zilizotungwa hususan wakati wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Tuna sheria nyingi. Tuna sheria ya takwimu iliyobana watu, tuna sheria ya NGOs iliyobana watu, tuna sheria ya vyama vya siasa ya 2019 iliyobana watu, tuna sheria ya huduma za vyombo vya habari iliyobana watu. Sheria hizi tunataka iundwe kamati ya pamoja ya wataalamu itakayopitia sheria hizo na mapendekezo ya marekebisho yake na sheria na mabadiliko hayo yaweze kwenda kufikishwa bungeni katika bunge la Novemba mwaka huu. Na ni kwa sababu ya sheria hizo mbalimbali ikiwemo sheria za uchaguzi na sheria kadhaa, ndio inaweza ikawa pia njia na nafuu ya kufikia katiba mpya. Kwa hilo nalo kamati kuu imeona ni angalizo muhimu katika kipengele hiko cha mazungumzo ya kufikia maridhiano ya kisiasa nchini kwetu. Na nne na mwisho, serikali pamoja na chama chake cha Mapinduzi ichukue hatua za kuwaondoa bungeni wale wanaoitwa wabunge wa viti maalum wa Chadema kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu. Itawaondoaje? Haituhusu, kwa sababu hata walivyowaingiza hawajatuhusisha. Lakini tunataka kabla ya bunge la Novemba, tunapokubaliana haya kwenda kujadili hayo masuala ya sheria ya wa mchakato wa katiba mpya, mabadiliko ya sheria mbalimbali kandamizi, tunahitaji bungeni pale tu wawepo watu wote ambao tukiwaangalia pamoja na wengine tunaelewa namna walivyoingia, lakini wale wenye kasoro za ziada tuhakikishe kabisa kwamba basi tunaaminiana katika utaratibu huo.